Tupo Kamirigado, tunazidi kusonga mbele zaidi, na hii hapa sasa ni episodi ya 20 katika mashine ya ukweli sana. Hii wanaita The Raven kutoka mitaa Homeboy the Family. Karibu sana, twende pamoja zaidi. Nikukumbusha tu kwamba bwana, huduma zetu ni kila siku ya Jumatatu mapema zaidi. Umoja Movie Distribution wanazidi kuwakilisha vyema zaidi, lakini nikukumbusha tu pia kila siku ya Jumatatu unapata miendelezo yote mikali katika library zote Tanzania zenye chata na nembo ya Umoja Movie Distribution. Karibu sana mzee, twende pamoja katika The Rise of the Raven. Hii ni 20 episode, unyama unyamani, na ngoma ndo hii hapa inazidi kubamba zaidi. Karibu sana mzee, twende pamoja pamoja zaidi. Wanatuanzia hapa sasa, wakati huo Mehmet Chali mdogo ambaye ana ujasiri wa kufa, mtu shujaa ambao umejaa ndani yake, ndiye anatakiwa kuliongoza jeshi la Waturuki. Sasa amepita mbele kabisa. Hapo mbele ndugu yangu nakwambia kuna wanaume wawili wanaume watatu wa shoka wamevaa magwanda ya kutosha. Chali anatakiwa aongoze ile jeshi la Uturuki. Babake ashampa majukumu yote, alifunga tu macho namna hiyo. Wakati huo Sultani Muradi anamtazama.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar!
Allahu Akbar.
Bwana we, Chali ndo anaongoza ile jeshi. Angalia ile jeshi la Waturuki lilivyo lingi, watu wa kutosha. Sasa Chali anaingia kwenye uwanja wa vita. Oya jamani, jitayarisheni. Wajomba nao wameshajitayarisha. Sasa hapo ndugu yangu ni kutafuta kiti cha enzi. Naambiwa huwezi kukipata kiti cha enzi bila kuingia uwanja wa vita. Yedede. Sasa hapo nani anakwenda kuibuka kimasomaso kwenye hii vita? Bwana we, Mehmet ndo anaongoza ile jeshi. Cheki mambo, ni bwana mdogo lakini upanga tayari ashaunoa, upo fiti hapo. Sasa la mugambo likaita, watu wakaingia kwenye uwanja wa vita. Sasa cheki mambo hayo, ni panga pangani, ni kuachia mwenyewe mzee utazame show. Yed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 e. Cheki ngoma hiyo mzee, watu wa kutosha, mipanga juu, bendera zinapepea, mwenye mshale ameubeba, mwenye upanga anao. Bwana we, atai kata kamba wewe. Hiyo ndo Raven mzee, kitu dada dek nakwambia watu walikuwa wanachachwa kepo kepo, wacha e bwana we, kibo cha ndede wacha, ni kuranje ni kuranje, ranje ni kuranje. Kop. I say wow, hii ilikuwa ni hatari. Mehmet ameshapelekwa chini mzee, farasi wake ashatembea na gepu, yeye yupo chini. Mtoto mdogo kama huyo, alafu eti sultani anamtuma kwenye uwanja wa vita. I say wadade, hatari mzee. Yule jamaa na gwanda lake akapelekwa chini na farasi namna hiyo. Amuka amuka ni kuchanje, amuka amuka, yedede. Sasa Mehmet akamwona adui yake yule pale, akawa na flow chini mzee, ana mbinu za kijeshi si mchezo. Nakwambia ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Noma kitu. Ujamaa na livazi la chuma, ukipiga umepiga chuma. Ukati sehemu yoyote unapiga chuma. Wede. Wacha. Kibo cha ndede. I say. Wacho. Go. Say.
Jamaa amekuja na nyundo mzee. Jamaa analo vazi la chuma. Yaani hakuna silaha yoyote inaingia. Piga panga na dunda. Kitu. Ase. Ko. Piga. Sasa wakaanza kubonda na nyundo. We panga si usikii, nyundo utasikia tu. Wanambonda na nyundo. Piga na nyundo. Dada deki. Wakati wa Mehmet huyo hapa anambia ndo Mehmet mimi. Chali huyo hapo mzee. Amefanikiwa kumbamba huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa amevaa vazi lile la chuma. Piga dada deki. Huyo ndo Chali Mehmet. Jamaa kamkwida. Kwida na lichuma lile. Kwida. Mehmet akafanikiwa kujitoa. Lakini alifanikiwa kumpiga kisu. Kuna sehemu alipenyesha kisu. Huwezi amini, huwezi amini. Mehmet kaongoza jeshi la Waturuki, jeshi kubwa la Waturuki limeweza kushinda. Hey! Wanavua namna hii. Walikuwa wanajua wamemuua Hunyadi, lakini kumbe sio. Sasa wakati huo katika upande wa pili Hunyadi anambia shambulia. Walikuwa wanajua wamemaliza, washamuua kiongozi wa Hunyadi Kesto, lakini kumbe walikuwa wametuma Geresha. Sasa ndo anakuja mwamba wa miamba mwenyewe. Huyo mwamba wa miamba mwenyewe walikuwa wanamdhania mwenyewe Hunyadi. Huyo hapo anashuka na vifaru vyake vya kale. Yedede, walikuwa wanajua wameshashinda vita, lakini kumbe ngoma ndo kwanza inaanza mzee. Cheki uwanja wa vita mzee baba. Uwanja wa vita. Huyo hapo anakuja sasa mzee mzima, kaka mkubwa. Mwite Hunyadi mwenyewe, Jonas Hunyadi. Huyo hapo anakuja. Wewe. Huyo hapo sasa mzee. Ni hatari hatari. Wale varangati ilikuwa ni noma, ni so. Ni kimbembe mzee. Bwana we. I say, watu wamechinjwa. Yaani baada ya dakika kadhaa cheki miili ya watu. Yaani utafikiri ni michanga, lakini kumbe ni watu wamechinjwa. Bwana, vita sio mchezo. Ukisikia vita isikie kwa wengine, usiombe ikatokea. Na ndio maana tunamshukuru Mungu, Tanzania kila siku tupo na amani. Bora iwe vita maneno tu, tupigane maneno, ukonde ufe kuliko upigwe mavisu ufe. Cheki watu ndio anamalizia malizia hivyo.
Sana bir kahraman olarak geliyor.
Anasema anakuja kwako kama shujaa. Tukufu Sultan. Sultani akiwa hapo mara ghafla anashangaa. Analetewa mtu. Dogo kadondoka magoti, kapiga magoti chini.
Sultanım, ölmediğim için
Mtukufu Sultani, nisamehe kwa kutokufa. Sultani amini mwanae amerudi mzima, lakini mashambulio yaliyotokea pale sio ya kawaida. Lakini Chali huyo hapa amerudi, yupo vizuri. Huyo hapa lakini amechakaa chaka. Yaani amechoka, si mchezo. I say. Watu hoi. Anasema tumeshinda. Tumeshinda. Sisi tu washindi. Watu wameshinda wanajipongeza na Wanzuki. Anasema jamani, Mungu ampe afya njema Hunyadi. Hunyadi. Jonas Hayunde apewe afya njema. Hunyadi. Hunyadi. Watu wanaimba hivyo. Amewatetea. Amewaonyesha kwamba wanapaswa kupambania taifa lao. Yuko wapi Janko? Janko njoo unywe. Njoo piga mvinyo.
Hol az ördögbe vagy, Jankó?
Uko wapi jamani Janko? Tumekuletea thawabu.
Csak a húgom meg ne tud.
Usimwambie chochote. Umemletea thawabu. Aha. Anakuja kucheki katika upande huu hapa. I say. Kuna mtu tayari alikuwa ameshakwisha kudondoka. Ni miongoni mwa watu ambao ni wa muhimu pia kwenye upande wake. Lakini siku zote wanasema vita huwa inabeba watu ambao ni wazuri na wabaya pia. Inaweza ikabeba yule ambaye ulikuwa unampenda kuliko chochote, akachukuliwa na vita. Hivyo ndivyo jinsi vita ilivyo, kwa sababu huwa haichagulii ni nani wa kuchukua ni nani wa kuacha. Vita inambeba yoyote ambaye atakaa kizembe, basi ujue vita inamchukua. Sasa moja kati ya watu ambao wamechukuliwa ni moja kati ya watu muhimu kwa mzee mzima Bwana Jonas Hunyadi, lakini ndio hivyo sasa, tayari ashabebwa na vita. Bwana, hiyo wanaita Rise of the Raven kutoka mitaa Homeboy the Family. Dude la ukweli lazidi kubamba zaidi, lazidi kusonga mbele zaidi. Wiki ijayo tunakwenda kuimalizia season yetu ya kwanza. Tuisubiri season ya pili. Maana hii movie imetoka season 1 episode 10. Kwa hiyo season ya pili bado hawajaitoa na inatoka Netflix. Ukiingia pale Netflix utaona kuna vipande 10 tu. Vingine bado havijatoka. Karibu sana mzee, twende pamoja zaidi katika mashine ya ukweli. Wiki ijayo tunakwenda kuimalizia season yetu ya kwanza. Tukutane vyema zaidi katika season ya pili. Asante na karibu tena. Twende pamoja zaidi, tumalize pamoja zaidi.